Leo tupo na mrembo wetu hapa mbele tunavyomuona hapa, kapendeza kadamshi wenyewe wanasema, au vipi? Tutapiga story mbili tatu na kuhusiana na maisha yake na life ambalo linaendelea huko Instagram, mizozo ya hapa na pale. Anakwambiaje? Kamaliza, yeye ndo queen wa Bongo. Tutajua hapa huo queen nani kampa taji la queen. Mrembo, mambo?
Poa.
Mzima?
Ya, niko poa.
Nasikia ni Mkorea.
Mi Mkorea, unanionaje kwanza? Hebu angalia rangi yangu. Unafananisha na star gani wa Bongo?
Mkorea wapi kwanza?
Mkorea kaskazini huko.
Kina Jimong sijui nani.
Asa, so yeah, Southern Korea huko. Kina Jimong, kina Park Shin-hye, kina Kim Nana. Yeah.
Wewe ni Kim nani?
Biko kweli ni Zuchilki.
Zu?
Zuchilki.
Zu Chilk.
Yeah, ila role model wangu Korea anaitwa Park Shin-hye.
Park Chang-hyang.
Park Shin-hye.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Hongera bwana.
Shukran.
Okay, labda watu hapo watasema huo ubini wako wa Korea na kama unavyosema rangi yako au ni rangi tu ndio inakubeba ndio mpaka ukaamua kujiita labda Mkorea huko.
Hapana, sio rangi, kila kitu. Kwa sababu Korea kwanza sio mabonge, yani wako simple simple, hawana mambo mengi, afu so complicated. Yani tofauti hapa sijafanya tu surgery.
Unatamani ufanye surgery ya nini?
Ya uso.
Ya uso. Yaani ufanyaje hiyo uso uweke aje?
Yani uso unabadilisha badilisha, yani unakuwa dada fulani hivi mpaka unampita taa. Maana unajua kule Korea inavyosemekana wanaume ni wazuri kuliko wanawake. Sasa ili uweze kulingana nao kwa unatakiwa sura hii. Maana mimi nikikaa na Mkorea mwanaume kwa mimi naonekana mimi mwanaume. Obviously wale ni warembo. Kwa hivyo.
Kwa unajikataa hapo sasa hivi kwamba wewe sio mrembo.
Yeah. No, mimi ni mrembo by the way. Sema yani nimechukulia mfano kwa huko Korea wenzetu. Yeah.
Okay, kibongo bongo tukirudi hapa. Umesema wewe ndo mrembo kabisa, hamna mrembo mwingine wote ambaye anakutishia.
Hakuna.
Kwa nini labda unajiamini hivyo?
Yeah, najiamini kwa sababu I'm special. Yeah, I'm very special.
Okay, kitu gani ambacho unajiona upo tofauti na wanawake wengine wa kibongo?
Okay, unajua mimi kwanza ni mzuri. Pili, ukiachana na uzuri, najikubali. Sawa? Najikubali kinini? Yaani sijichaguli mavazi. Chochote ninachokivaa kinakaa katika mwili wangu. Then brain yangu ni kubwa, mawazo yangu ni makubwa zaidi. Sema ndio hivyo tu Bongo, ili waweze kukuelewa unatakiwa uende taratibu. Yeah.
Lakini pesa unazo, surgery ni gharama kubwa sana.
Yeah, pesa nazo obviously. Sema nipo katika mikakati. Tunaelewa tena. Surgery ni kujipanga bro. Kwa pesa zipo tu benki. Ni mimi tu yani kutoa na kufanya mambo. Yeah.
Okay, labda turudi kibongo bongo, kama unavyosema. Kuna watu warembo bwana na tunawafahamu wanasumbua huko, wanasumbua sana mtandaoni, kina Paula, kina Irene Uwoya, kina Gigi Mane, kina Njera, Zuchu.
Yeah. Okay. Okay. Najua wapo. Sawa. Ila niseme kitu kimoja. Irene Uwoya ana urembo wake, Zuchu ana urembo wake, nani Paula Kajala na urembo wake, na mimi Zuchilk na urembo wangu. Si unaelewa? Kwa usicompare kati ya Paula Kajala urembo wake na urembo wangu mimi. Yaani vitu vili tofauti. Yeye ana flavor yake na mimi na flavor yangu. Yaani sasa na juisi bwana, hii ya chungwa, hii ya zabibu. Yeah, hivyo.
Wewe unahisi kitu gani labda ambacho umewazidi?
Obviously kama nilivyokuambia mimi ni mzuri. So hivyo, yani najiamini afu najikubali. Yeah. Yaani sitoki nje hapo. Yaani mimi ni mzuri afu ishi nayo. Yaani mzuri kila sehemu.
Watu wanajiuliza hapa, mbona wewe labda ufahamiki kama wenyewe wanavyofahamika, kwa sababu wenyewe wanafahamika kama ni warembo zaidi.
Bro. Unajua shida sio kufahamika. Sawa? Unaweza ukafahamika afu usiwe na nyota. Hilo la kwanza. Unaona? Kwa mimi wapo watu ambao wanaonijua obviously. Kwamba nikienda sehemu oh wanashuka, huyu si Zuchilki huyu, huyu si anaongea Kikorea. Sema tofauti labda niseme labda wenzangu ma makeup mengi, unaona, afu unajua kuna tunatofautiana wanawake. Kuna wengine tunapenda simple, yani ile casual kama hivi tunajisikia comfortable. Unajua unaweza ukaeka makeup pepo kija yani atake afu kikaa kidogo mara umesweti. Kwa sometimes tunapendelea sana tuwe natural. Alafu siku zote madada ambao tuko natural tunajikubali sana.
Uko natural.
Yeah, I'm natural, rangi yangu hii.
Hujatumia dawa zile za Kikorea ili uwe Mkorea pure?
Hata kidogo. Bado sijafikia huko, afu sijaanza pia. Yeah.
Umesema unaongea Kikorea, hebu tuongee Kikorea hicho ambacho wewe unasema unakiongea Kikorea.
안녕하세요. 진ang zuchilk입니다. 아야 타우스로우로서 Foxe TV online 가게사람들도 다.
Bwana huyo ndo Zuu mwenyewe, Zuu Chilk. Okay. Turudi hapo kwenye gumzo ambalo unaendelea na huo siri ya urembo wako ambao unasema. Kuna watu wengi sana ambao hasa wasanii na hasa jina kidogo ukishapanda hivi usumbufu hapa na pale unatokea. Usumbufu gani ambao unaupata labda?
Usumbufu mara nyingi sana sana kutongozwa tongozwa, DM nyingi sana. Yaani kwa siku unaweza kupata DM yani za kutongoza kama 3000 hivi. Yaani umepungua sana labda 1000 hivi, tumesogea sana 500.
Kutongozwa.
Yaani kutongozwa tu. Kuna mastaa humo ndani, kuna watu wa serikalini, kuna wa kawaida, yani kuna kila status. Yeah, so kikubwa ni kwamba unataka nini na unataka uwe na nani. Unaona? Kwa sababu sio kila mtu wa kuanza naye katika mahusiano. Kuna wengine gundu.
Zuu Chilk, ulikuwa umetuambia hapa kwamba DM yako viongozi mbalimbali, watu mashuhuri hapa Tanzania ambao wanasikika na tunawafahamu wanakusumbua sana. Tunaweza tukawafahamu na wakatumention.
Bro, hilo jambo zito hilo. So rahisi. Ni so rahisi yani. Ila jua tu hapo. Kwa sababu naona kama wengine hapa nikiwataja hapa mambo yatakasoo mambo.
Wataje tu Watanzania, unajua ni watu ambao wana moyo safi, yani mambo ya kumind mind hatunaga sisi.
Mo.
Eh?
Mo.
Mo yupi?
Kono mji Mo.
Mo Dewji, Mo Banini, Mo nani?
Mo.
Eh? Ongela.
Asante.
Amekudm.
Kwani nina shida gani mimi? Kandie Mo.
Alikuwa anasemaje labda?
Ananikubali. Hivyo.
Yaani huyo ni mmoja wapo list ambayo watu mashuhuri ambao wamekudm na wanakutamani
Yeah.
na umemkubalia labda? Au wangapi ulishawakubalia?
Hapana. Sijamkubalia.
Yaani Mo huyu ambao tunamfahamu na wengine labda ambao tayari wanakufuatilia.
Wapo, kuna Mo, kuna kama umeona nilivyokuambia, kuna Haji Manara, kuna Anton. Anton tunamjua msemaji wa
Tony Lugas.
msemaji wa Yanga. Hata yule Ivani. Yule Ivani ndo sana sana. Mimi nashangaa anavyojidai kumdanganya danganya danganya yule Paula, anamdanganya tu. Ninavyokuambia mara ya mwisho jana kanitafuta. Hii safari ya Kenya hii ilibidi na mimi niende anipangie hoteli. Sema baada ya kusikia bi mkubwa, unajua naye bi mkubwa sasa nenda na mtoto. Kaka ananiambia Zuu tulia tu. Tutaonana juu kwa juu nitakaporudi.
Kwa hiyo wewe umemkubali, yani hao watu ambao wanaku DM wanakuhitaji, ulishawakubalia labda na hao wote upo kwenye mahusiano nao?
Hapana, ni wakati hivi wewe. Hivi unanichukuliaje bro? Mimi kumkubalia Mo? Mimi nimechanganyikiwa.
Na pesa tajiri hapa Tanzania.
Mwenyewe nina hela. Au nikwambie nichokivaa kwanza juu hadi chini shilingi ngapi? Cheni yangu unajua shilingi ngapi? Nini unaguna unanisikiliza?
Hatujajua. Kusikiliza Zuu.
Cheni yangu unaiona hapa ni milioni 50.
Umenunuliwa au ni pesa zako?
Nimenunuliwa hii ya kwangu. Kwa Mo sio type yangu, yani sio type yangu kabisa. Alafu sikia. Wala wewe Haji Manara kwambia sio type yangu, wala nani nani wewe Anton nani. Yani ndio sio type yangu kabisa. Ule Ivan mwenyewe nilikuwa namfikiria fikiria, yani nilikuwa na hang hang tu. Sijielewi. Sema naye ndio wale wale, hata sio type yangu. Sema tu tunapotezeana muda hivyo.
Kwa nani ambao labda wewe unaishi naye, labda ni mtu ambaye una date naye? Katika
Unknown. Ila yupo.
watu wana pesa bwana wanakufuata, afu unasema wewe au unatulongopea hapa.
Sasa unaangalia bro mjini hapa.
Unaangalia kamba ipi?
Lakini pesa zao unachukua.
Wewe ungepewa milioni 10 ungeitizama macho au ungefanyaje? Nabeba pesa.
Wewe watu wanatamani kutoka na watu kama hao mashuhuri bwana.
Mi kwangu hamna kitu. Kawaida tu.
Okay, umesema thamani ambayo ya cheni yako, eleni, mafuta ambayo unatumia,
Yaani bro, kwanza mafuta nayotumia mimi unajua shilingi ngapi? Hicho nimekwambia milioni ngapi?
Sawa, hela ni ndefu sana.
Haya, kama umesahau sikukumbushi tena. Mafuta anayotumia mimi ni milioni 2.5.
Milioni 2.5.
Ndo unaniona hivi. Sema hizi zinahitaji surgery hizi. Kwa nazifikiria fikiria nazifanyia fanyia, lakini mafuta yangu yani mafuta fulani hivi special, mafuta fulani hivi classic, yani yamesimama. Yeah.
Wewe unahisi katika hivyo vigezo ambavyo vyote umevitaja, hakuna mwanaume ambaye ana afford?
Hakuna kwa kweli, hakuna. Hakuna, sijaona, kwa sababu mimi mafuta kibaki ya nusu tu kama hivi ninavyokuambia, inabidi niletee pia zingine. Kwa calculate labda bro, milioni 2.5. Sawa?
Unatumia kwa muda gani labda?
Kwa wiki mbili.
Kwa kila baada ya wiki mbili milioni 2.5 unatoa.
Yeah, kwa wiki mbili tu, kwa sababu siwezi kukaa na mafuta mwezi, kwa sababu unavokaa na mafuta hadi mwezi, kwanza kuna ile kama kutengeneza ubora fulani unakuwa unapotea.
Kwani wewe unafanya kazi gani labda? Hizo pesa zote na au mabwana ambao tunawajua na watu wana pesa unawakataa hapa.
Mimi
Nani anakuweka mjini na unafanya kazi gani?
najiweka mjini mwenyewe. Kazi naofanya sana jamani, au kuna kazi nyingine? Kazi naofanya sanaa ya uigizaji, nafanya comedy. God ana bless, nalipa, tunaenda mjini.
Milioni 2 comedy.
Bro, sasa hivi comedy zimebadilika, watu tuna live international way. Watu tunatamani kuwa global. So kama una ndoto za kuwa global, inabidi ukaze kweli.
Haya bwana, katika comedy zote ambazo watu wanafanya, tunajua watu mashuhuri sana, kina Joti, kina Mpoki, na wamepiga pesa sana katika hii game ambalo wewe pia umeibuka unafanya kama Mkorea ambayo watu wamekupokea. Kwa upande wako na sanaa umesema na kulipa hizo madili mengi mengi ambayo hata unaamua kufanya surgery ya uso wako ili mradi uwe Mkorea pure kabisa. Changamoto katika kazi umetoboaje?
Okay, kazi ya sanaa kwanza inahitaji uwe consistent, uwe active. Cha tatu jitambue. Kwa mimi kutoboa kwangu nilipitia humo. Nilikuwa consistent, nilikuwa active, unaona eh? Creativity nyingi. So ni wewe tu unataka by muda gani au unataka nini? Yeah, hivyo. Kwa changamoto ninazozipata mimi ni sana sana labda unapotaka kufanya kazi na mtu, afu mtu mwenyewe anakuwa mieyusho, yani anatoka nje ya target. Mnaweka target afu anatoka nje ya target. So hiyo ndio changamoto kubwa ambayo unakumbana nayo. Lakini kuhusu kutongozwa sijui na madirector na macameraman sijui na ni mambo ya kawaida tu. Kwa yani hainisumbui mimi kwa sababu siwezi kutoka na cameraman, siwezi kutoka na editor, siwezi kutoka na producer wala yani
Wanakuogopa pia naona.
sijui, lakini mimi siwezi tu. Yani hao watu hao kwangu mimi it's like a disease. Kwa No, kwa kweli big no.
Sasa wewe ni mtu gani labda mwanaume ambaye labda wewe unahisi anastahili kuwa na wewe?
Mimi mwanaume anayestahili kuwa na mimi kwanza awe na muonekano mzuri, brain capacity yake iwe nzuri, tunaweza tukaishi na haya na hela pia.
Sasa watu leo wataja mbona wana hela pia? Kuna Mo hapo umemtaja, kina nani?
Kuna kuzidiana. Sasa mwana mpata Jay-Z. MBCS bro. Eh?
Jay-Z ina maana amfikii.
Mfikii bwana. Jay-Z ana hela.
Kwa wewe yani watu ambao unataka kudate nao ni kina Jay-Z, kina nani huko, kina Rick Ross.
Mbele mbele huko. Bongo tunahama. Yaani nizaliwe Bongo, niajiriwe Bongo, nife Bongo.
Uolewe Bongo.
Bongo, nimekuwa zombi la Bongo. So kweli kwa kweli inabidi niende viral. So hivyo.
Ina maana sasa hivi uko single?
Kwa sasa hivi nipo single yeah. I'm searching.
Okay, katika hao watu ambao umewataja huko mbele mbele, labda umeshai kufanya research yote kwa DM na wewe kuwasumbua?
Yaani mimi nikae kabisa serious na mdie Haji Manara kweli? Eh? Mimi nikae serious kabisa. Oh.
Anton nani yule? Jamani bro. Lazima wa DM watu wa huko.
Umesha DM sasa labda watu wako viral.
Na wamenijibu. Ni mimi tu.
Kama nane na nane ambao umewa DM huko unawasumbua?
Wiz Khalifa.
Wiz Khalifa.
Si unamjua yule? Nimemdm. Wewe uone hata siku hizi nabadilisha badilisha, yani nataka niwe gang gang, unakuwa mnyamwezi fulani kwa sababu ndio vitu wanavyovipenda hivyo.
Na nane?
Kwa napita navyo.
Wiz Khalifa na nani ambao labda una DM unawasumbua?
Obviously ni Wiz Khalifa na Chris Brown. I'm a crush.
Au ndo wana pesa ndefu ambao wewe unaona wanahitaji kuwa na wewe?
Yeah. Pesa ambazo hata leo nikifa kijukuu changu, kitukuu changu vitalisi.
Wiz Khalifa hapa.
Wiz Khalifa. Unamwonaje? Nyama yule.
Lakini brain capacity yake unahisi iko
Iko vizuri. Sema unajua mtu anaweza akawa anavuta bangi, sawa? Obviously anajulikana ni mvutaji bangi maarufu. Mtu unaweza ukawa unavuta bangi alafu akili yako ikawa iko fresh. Sema unavuta bangi unaichukuliaje ile nini bangi? Sawa? Kuna mwingine anajua nikivuta bangi labda nitakuwa taira, nitakuwa chizi. No. Bangi ni kama ile sijui nichukuliaje, yani kama umechukua bublish unatafuna, you feel it, you know man? Yeah, hivyo.
Okay, labda anakuvutisha hiyo bangi. Maana wanasema watu ambao wa karibu wanaopita na Wiz Khalifa, lazima nao watesti
Hasa hapo kwenye bangi bado hatujafika huko kwenye mikataba yetu. Hatujafika kwanza kwenye bangi. Unajua unaweza ukawa na mpenzi, sawa? Yeye anapenda cha asubuhi, anapenda cha jioni. Kwa lazima umconvince bana cha jioni kinapendeza zaidi kuliko cha asubuhi.
kinini hapo umetupiga hapo cha asubuhi na cha jioni kitu gani?
Bro, jiongeze. Oh, hujui unaitwa cha asubuhi morning glory. Wanandoa.
Ina maana wewe umeolewa pia?
Ah, no, sijaona, yani nimekuchukulia tu mfano, yani nimekuwekea tafsida, inabidi sasa uchanganue akili yako. Yeah, hivyo.
Okay, kabla hujajitambua kama wewe ni Zuchu Chilk, ulishawahi kudate na mtu gani hapa Kibongo Bongo?
Nilishai kudate na mtu a normal person, yani wa kawaida tu. Yeah, afu nikajilaumu sana kwa nini. Yani ndio wanafanya niwachukie wabongo ujue. Acha bro. Yaani wanaume wa bongo wanaumiza bro, wanaumiza. Yaani mpaka natangia najiita kwa nini nimezaliwa hapa bongo, yani inakuaje? Yani hivi bi mkubongo kufikiria kabisa yani. Mimi Mungu ajalie tu.
Ilikuwaje labda mpaka ukawa unachukia wanaume wa Tanzania?
Wengi mieyusho. Hapo ukianza kumuomba hela tu kwanza hata haha. Yaani tena hela yenyewe basi ndefu, yani ya kawaida sana. Ngoja nakutumia sasa hivi, ngoja baadaye. Yaani hiyo baadaye mwaka au miezi. Yaani hiyo ndo kasoro yao kubwa. Yaani wabaili kutoa hela au unaweza kusema sijui ndo uvivu, yaani sijui ana shida gani yani. Hata siwaelewi.
Wewe unafikiri katika wao wanaume sasa hivi sasa ambao wewe unasema wanaku-DM lakini bado unawakataa na wana hela, wana pesa ndefu, na Watanzania wengi sana na hata wasanii mastaa wa kike wanatamani kudate nao, kutoka nao. Wewe umewakataa na umewatolea nje. Unahisi kwa pesa ambazo labda wewe unahitaji una afford kwa matumizi yako kawaida kwa siku milioni 2, 500,000, 800,000, unafikiri wanashindwa kukutumia?
No, sio
Na kama shida yako ni pesa tu ya matumizi.
kama anashindwa, sema mimi nataka hela kwa masaa bro. Yeah, so yani kwa siku, yani baada ya masaa mawili ushanitumia 500,000, baada ya masaa matatu ushanitumia milioni 2. Yani kila masaa ukikaa kidogo, yani kwenye simu yako kindi kindi, yani hatimaye tu inasoma soma message mengi, ma calls mengi. Mimi sitaki hivyo. Ndio maana hapo tunaposhindana ni hapo. Yeah.
Expensive sana.
Sana. Kila kitu.
Labda tuambie labda kitu kimoja, labda kitu ambacho labda unakikasirika sana au kitu ambacho alikufanya, ndio umesema ni pesa eh? Pesa ndio tatizo eh? Kwa dau lako labda wewe sasa kwa mtu ambaye labda unahisi akajikwamua akajibanabana bajeti zake zote kwenye makampuni yake, akasema bwana mi bwana lazima nikuoe bwana, hata kama wewe bwana Zuu ni mtu ambaye unataka sana pesa, mahali shilingi ngapi labda?
Yangu mimi au?
Yani akuandalie shilingi ngapi?
Nikikalculate kuanzia mamangu kabeba mimba miezi 9, kuna zile nauli nauli zile kaenda sana clinic zile.
Kuna ule usumbufu usumbufu, nimemsumbua sana tumboni, kaenyeka, usumbufu usumbufu wa madaktari kumbinyabinya. Almost itakuwa kama bilioni 10 hivi.
Eh?
Yeah. Yaani imepungua sana nikimuonea huruma labda.
Shilingi ngapi?
Sijui unaelewa vitu viwili tofauti. Unajua mtu anaweza akasema nakutumia nini, nakutumia 300,000 sasa hivi. Alafu kumbe 300,000 kumbe shilingi 3,000. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo inaweza tu ikaa hiyo unaosema bilioni 100 ya mtu akaongea tu basi tu imradi mtu apate attention, lakini sio kweli.
Lakini mali za Kitanzania unajua haziishagi. Yaani mtu akiwaambia bwana mali yangu labda 800,000, mtu anaenda anatoa 400,000 anasema nitamalizia, alafu anamchukua mke.
Ndio maana tukatoka kwenye bilioni ngapi nikwambia?
Bilioni 1.
Ehe. Yaani nimepunguza mpaka bilioni 1 na 500,000 na nusu. Yaani hapo ndo kajikwaa kwa yani ujue kifua kimenibana sijui yani unajua ile hivyo.
Nataka achukue chuma, chomba kae nacho ndani.
Wewe ni masiala kwa sababu mwanaume kama mtoto. Si unaelewa mwanaume anahitajika kulelewa kama mtoto. Bwana amejisaidia uzoe, amekukaripia umbembeleze. Yaani ni kwa hayo hizo nini challenge zilizozipata na fidia kule kwenye hela yangu.
Kwa chochote kile mwanaume akikufanyia imradi ametoa hiyo bilioni 1. Chochote kile ambacho atakufanyia wewe utakuwa tayari tu kutokana na
Nitakuwa tayari, nitafanyaje sasa? Yaani itabidi niwe tayari.
kununua.
Nitafanyaje sasa? Ila mimi yangu yanaenda. Yaani yangu yananyoka, nunua usinunue, usinunue, I mean, ila yeah, yangu yanatembea.
Kuna watu labda hapo watasema bwana wewe una uzuri gani wewe bwana, mbona mwanamke wa kawaida tu.
Bro,
Watasema wewe umenunua hizo rangi, umenunua Carolite zimehusika kwa sana.
hii rangi imezaliwa kwenye tumbo la mama yangu. Not that. Sawa. Alafu chengine mimi najikubali, yani najikubali kuliko watu wanavyotegemea. Si unaelewa? Yani mimi ni mzuri, mzuri kila kitu. Kwanza hebu niangalie. Yaani bado kabichi kadogodogo. Yaani kama ndo embe basi ndo linaota kwenye mti.
Embe bichi.
Embe bichi. Hajanasuliwa nasuliwa, hajapigwa pigwa na mawe. Yaani limekaa in standard. So bro, yani mimi I don't care the comment. Sasa ki comment mimi naandika it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Kwa sababu kila binadamu ana mawazo yake, ana the way akitaka kuongea unamwacha tu. Kikubwa I don't care. I live my life peace. Hivyo.
Elimu yako ni elimu ya kidato gani na
Nimesoma mimi. Nimesoma nini? Nimesoma certificate, diploma, nimesha diploma ya pili of course.
diploma?
Yeah.
Watu wana madigrii na warembo.
Ni wao. Hebu bro, hebu sikia. Uwe na degree, uwe na masters ni wao, alafu kuna mimi. Kwani unapenda kunicompare wao na mimi? Yaani unanicompare mimi na Zari? Bro, hebu kwa serious na maisha.
Zari boss lady.
Ah, wewe. Mwenyewe Zuchu boss lady vile vile. Yeah,
Kumbe una certificate na diploma.
Yeah.
Diploma nini?
Ya procurement.
Oh. Hongera pia.
Shukran. Ila namkubali sana Zari. Japo nimemponda sister ila nakukubali.
Unamkubali vipi kwa Zari? Zari unamkubali nini na kwa nini umemkubali tofauti na wanawake wengine ambao umewataja, ambao umewatolea nje wa kibongo bongo?
Okay, kwanza Zari ninachomkubali kikubwa sana kwake ni mama anayejitambua na anayejielewa. Kwa sababu hata watoto wake anawalelea katika misingi mizuri ya kuwa na hofu ya Mungu, sawa, ya kujitambua. Kwa mfano Tiffah kamlelea katika misingi mizuri, anamjua Mungu, sawa, anajitambua. So ni mama ambaye mimi kwangu kama anani inspire fulani hivi. Yeah, that's why namkubali. Alafu chengine ni mtu ambaye ana focus na yeye. Yaani a focus sijui angalie nani nani, no. Yaani ana focus katika target zake za kimaisha, ni za kimaendeleo zaidi, labda niseme hivyo. Kwa hiyo hana muda kumfuatilia mtu. Alafu ni mtu fulani ukimkera akuvungie, lazima akwambie. Hicho ndio ninachomkubali kikubwa. Yaani usitegemee umboe Zari alafu akunyamazie. So kweli ni mtu fulani a fake feelings. Yaani yuko tayari kuweza kuexpress kwa kile ambacho labda kimemuumiza au kimemfurahisha. Yeah.
Ushaipigwa na mwanaume?
Hapana, sijawahi. Yeah. Sijawahi kupigwa naye. Siku nitakapopigwa Mungu wangu, sijui nitamfanyaje mimi ukaka. Sikataka. Sijui itakuwaje. Maana hiyo jela sitomfunga ya bongo, nitaenda kufunga jela ya huko. Yaani hata ndugu zake wasimkumbuke. Yeah, hivyo.
Labda ushai Sema labda ukafikiria sasa hivi bwana, nyie sasa hivi bwana mkiumizwa tu kidogo amchelewe kuchoma moto.
Kiukweli mimi sioni kama inapendeza sana. Yaani raha ya ex wako aone mafanikio yako. Haina haja hata kuchomana chomana moto, sijui kumwekea vijembe status yake. Yaani siku zote ex muonyeshe development. Sawa, development inakuja wapi? Kwenye maendeleo ya kimaisha. Kwamba nimejenga na gari yangu nzuri, biashara zangu ziko vizuri, muonekano wangu mzuri, afu naweza nikaishi bila wewe. So haina haja ya kuchomana chomana moto, sijui kufanyaje, haipendezi. Ya kona shauri wale wanaofanya hivyo mnajipotezea muda. Sana sana mtaenda kuenjoy na jela kule, afu inakuwa so nzuri while unaweza ukapata zaidi yake ya hivyo.
Haya bwana.
Shukrani.
Mimi bwana naogopa bwana mwanamke, kumbe hapa nimekaa na mwanamke mzito sana.
Yaani uniogope kama kituo cha polisi tena unitizame hivyo hivyo.
Watajie namba hapa, kuna watu ambao wanakuangalia labda wanaweza na pesa ndefu sana ambazo umezitaja wakazichukua.
Kikweli mimi nikiona nikiwatajia namba watanisumbua wengi sana. Kwa labda kikubwa niwaambie tu akaunti yangu ya Instagram waandike Zuchilk.
Wakudm, waendelee kukudm.
Zuchilk, wani DM, waendelee tu ku DM. Nitajitahidi, nitatafuta muda wangu wa ziada kuweza kujibu request zenu. Na pia nimefungua YouTube channel yangu naitwa Zuchilk. Kwa wale ambao watakuwa tayari kuweza kujifunza Kikorea, very soon mtaenjoy. So that's all.
Wage kikolea basi hapo sasa.
Jagayo. Jagayo means bye bye. Yeah.
Zagayo.
Jalgayo.
Ulisema nani yule anakuinspire? Kikolea.
Park Shin-hye. Park Shin-hye.
Kwa Kiswahili ndo nini?
Ndio jina lake.
Majina yote yana maana yake.
Kwa jina lake sijawahi kutafuta maana yake obviously. Ila najua tu anaitwa Park Shin-hye.
Haya bwana, asante sana.
Shukran.
Mrembo wa Tanzania, mrembo wa Kibongo.